Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Amma ba'du, fa ya ibadallah, فأوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. إن للمتقين مفازا، حدائق وعنابا وكواعب أترابا. Maashara almuslimin, alhamdulillah, tumeweza kuwafikiwa kuswali swala ya Eid, swala ambayo kwamba ni moja katika tangazo la furaha katika dini ya Kiislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina akawakuta wale Mayahudi wanafurahika siku mbili, siku ya Nairuz na siku ya Mahrajan. Mtume alipouliza akaambiwa ni siku hao mabwana toka zamani wafurahia. Pale pale Mtume akabadilisha akasema, na wabadilishieni siku bora kuliko hizi ambazo mwafurahikia, wa Eidul Adha, Eidul Fitri na Eidul Adha. Kwa hivyo ni furaha ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezotuwekea kutoka zama alipokuwa Madina, na leo twadumisha suna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhimu katika masiku 10 kama masiku haya ama siku hizi na Eid hizi ni kwamba Waislamu hukumbushana, na cha kukumbushana ni kile ambacho kwamba kimejiri katika jamii yetu. Jamii yetu wakati wa sasa haimjui Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Jamii yetu katika wakati wa sasa hawamjui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamii yetu imezama katika ulimwengu. Sasa pahitajika kuwe na mikutano kama hili ili tuweze kujumuishana na kufahamishana na kuelimishana yale ambayo kwamba katika dini yetu yafaa kukumbushwa, kwa sababu wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Moja katika ambalo na wasia mitatu tu, si wasia tatu. Wasia moja katika jamii yetu na wasia moja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuhusia nini cha kufanya katika siku kama hili. Wasia wa kwanza, tufahamu ulimwengu ambao kwamba tulionao na wakati tulionao ni wakati katika siasa, wakati wa sahihi tuko katika siasa. Tunawahusieni viongozi na wale ambao kwamba wafuasi wa viongozi wafuate mifano ya waliotangulia. Ulimwengu tulionao, tumeona viongozi na wafuasi ni watu ambao kwamba wamekuwa na matusi kwa milengo ambayo kwamba tunaifuata. Hivi sivyo ambavyo kwamba panavyohitajika. Namwambia akiwa bwana gavana yuko hapa, sivyo kwamba inavyohitajika, na mashallah tukimsikia maneno yake huwa hatusi, lakini kuna wengine Mwenyezi Mungu amewajalia lile ambalo kwamba aliwajalia la kiiblisi, na twahusia haya yote ya wache. Zamani palikuwa na Sayyidina Ali na Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, si ndio? Muawiya na Sayyidina Ali walikuwa ni watu mahasimu, ni watu ambao kwamba kila mmoja avutia kwake. Muawiya yuamchukia Sayyidina Ali na Sayyidina Ali hataki Muawiya awe kiongozi. Sababu ni moja tu, kwa kuuliwa kwa Sayyidina Uthman. Siku moja alikuja bwana kwa Muawiya akamwambia Muawiya, mbona humtukani Ali wewe? Ali kila siku ya kufanya yanayokufanya, mbona humtukani? Kuonyesha yale makabila ya mahasimu au mirengo ya mahasimu yahitajika yawe mfano kama hulo. Ni wasia na utoa wa kwanza. Muawiya akamwambia Dharar ibn Mudhara, kama sikosei, Dharar ibn Mudhara mwingine sahaba mmoja katika masahaba, hebu nisifu Sayyidina Ali, msifu Sayyidina Ali kwangu mimi. Yule bwana akamwambia, wanilazimisha ama wataka kusifiwa ili zile sifa alizonazo ziondoshe? Akamwambia la, nataka kusikia raha Ali yuko vipi, na ni hasimu wake maashara sada. Akamwambia Ali ni halimun adilun. Pale pale Muawiya akatoa maneno kama sema, rahimallahu Abul Hasan wallahi kana kadhalika, Mwenyezi Mungu amrahamu Sayyidina Ali, hali ambayo kwamba uliotaja sifa ulizozitaja ndivyo ambapo alizonazo. Yule bwana akarudi akamwambia, kisha mbona humuungi? Akasema mimi simuungi Sayyidina Ali kwa sababu aliyemuua Sayyidina Uthmani yuko katika kundi lake, leo atamregesha.
Na akamtoa kwa kuwa Sayyidina Uthmani ni kijana cha ami yangu, basi mimi nitamunga Ali, namtaka yule aliyomuua Sayyidina Uthman, ama kumtukana Ali sitoweza. Bali Muawiya alimwambia Saad ibn Abi Waqas, mbona wewe umtukane Sayyidina Ali? Saad bin Abi Waqas akamwambia, waniuliza kwa lipi? Imamu Nawawi asema Muawiya alikuwa ataka kujua kitu gani kilichompelekea Saad ibn Abi Waqas asimtukane Sayyidina Ali ili apate ile furaha ambayo mpaka iliyopelekea Sayyidina Ali asitukanwe. Saad ibn Abi Waqas akamwambia kuna mambo matatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempa Sayyidina Ali, ndio yanifanya mimi nisimtukane Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ni ahli baiti Rasulillah. Sayyidina Ali alipoachwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, ama tarda an takuna li bimanzilata Haruna ni Musa. Sayyidina Ali ni yule ambaye kwamba Bwana Mtume Muhammad alimchukua wakati Khaibara, wataka mtu kwenda kufungua, akawa hamna mwingine wa kuchaguliwa isipokuwa ni nani? Ni Ali. Muawiya akamwambia, kafa, yatosha kwa hayo ulioniambia, na wallahi Ali hawezi kutukana kwa sifa alizonazo. Sisi Waislamu tunataka tuwe hali gani? Na Muislamu siku zote, laisa almu'minu bit-ta'ani wala la'ani wala alfahishi wala albadhi. Mu'min si yule ambaye kwamba anautukana, kwa sababu sibabu almuslim fusuqun wa qitalu kufrun. Lakini maana asaf leo Waislamu tumekuwa ni watu midomo yetu farfara, midomo ya kutukana. Kila anayepanda jukwani basi hutoa sifa ambazo kwamba mpaka waliokufa pia hufufuliwa. Wala tanabazu bil asqabil alqabi bi'sa ismu alfusuq ba'da al-iman. Kwa hivyo wasia wa kwanza, tuko katika nyakati za kampeni, tuwahusieni viongozi na wale wafuasi, tuwe ni watu ambao kwamba twachunga milimi yetu, kwa sababu sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufru. Wasia wa pili, hasatan siku ya leo, siku ya leo ulevi utakuwa mwingi, na wanazuoni wa falsafa wasema siku za sherehe, siku za furaha, ulevi wa mwingi. Huwa mwingi kivipi? Kwa sababu wazazi hushughulika na makulati na vinginevyo na kupokea mandugu na marafiki, kwa sababu sote tuenda kukaa kwenye vibaraza wa marafiki ambao kwamba wasiostahiki, sababu sote tunataka kufurahia kwa kila jambo, na ndio wanazuoni wa falsafa wakaweka mambo manane, kwa sababu siku ya furaha maasi na maovu wa mingi. Na naam, haya tuyaona, angalia rasu sana, wakati tunapovuka mwaka mpya watu ni ulevi tu, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosababisha mpaka kubadilisha siku mbili zile za kijahilia, kwa kuwa majahilia na wale masahayuni wakawa wabadilisha siku zile kwa kufanya maovu, na Mtume akabadilisha akatuwekea hizi. Baada ya hizi akatuambia ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah jalla jalalu. Na Mwenyezi Mungu jalla jalalu akatuambia wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumat. Tutoka katika ibada ya kufunga jana na wenye kusimama Arafa jana, tuingia katika ibada ya kula na ibada ya kumtaja Allah jalla jalalu. Kwa hivyo tuwasieni wazazi, tuweni macho na watoto wetu, japokuwa tuna mambo mengi ambayo kwamba yatakayotuzuia kuangalia, lakini ufahamu ya kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Leo watoto wetu wamekuwa ni watu ambao kwamba wamepondoka, wameingia katika ulimi. Utapata watoto ambao kwamba ni wadogo mpaka 11, miaka 11 leo wavuta bangi. Leo ukiangalia mji wetu wa Mombasa, maduka yanayouzwa vitu ambavyo kwamba visivyo halali ni mengi sana. Ukitoka Azhar mpaka kwa Amo pale kwa uzwa biriani, kuna maduka karibu 25 ya kuuzwa mogoka. Bali wengine wampa sifa yule mcheke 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 mcheke, kila mmoja waelekea pale. Leo ukitaka kujua kwamba watu ni wale walaji miraa sana, nenda ukasimame pale, na sijui kwingine ni wapi, lakini kila ukipita pale unaona umma umejaa. Jamaa, ma haruma akluhu haruma itau, ma haruma akluhu haruma thamanuhu. Ukiwa umetoa duka lako la uzwa miraa, ujue thamani unaochukua kupitia ile kilevi kile, basi ni haramu kula thamani kama ile. Kile ambacho kwamba kimeharamishwa, kwa sababu chochote chenye kugeuza akili ni haramu na mwenye kutumia analaaniwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema amelaaniwa mwenye kutumia ulevi na mwenye kubeba pia. Ukimtuma ile delivery kama huko hapo asikia umelaaniwa, na Mwenye kupekewa yaani mpaka thamani, mwenye kula thamani yake amelaaniwa. Na hili twaomba viongozi mfanye juu chini, muliondoshe, na mwaweza kuliondosha, kwa sababu tutazungumza sana sisi, haliondoki. Lakini viongozi mkitaka kuliondosha mtaliondosha. Zamani mlipotaka kuondosha mifuko ya lailoni, leo hakuna. Mlipotaka kuondosha mifuko ya lailoni hakuna. Zamani mlipotaka kuweka speed governor kwa magari, magari yote yana speed governor. Zamani mlipotaka magari ya skudi yapigwe rangi ya yellow, yote yalikuwa rangi ya yellow. Lakini kwamba hili la ulevi hamjataka bado. Na sisemi kwamba nawakosoa, ni ukweli wa mambo, alhaqu yuqalu. Na mnapotaka na mkiamua kutaka litakuwa. Kwa hivyo wazazi, tuangalieni watoto wetu na ulevi kama huu, kwa kuwa ulevi umezidi leo ndio utapata watoto wauana, ujambazi, afya hamna, watu wamejidhoofisha. Na Qur'an yatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka waman qatala wala tad'u ma'a Allah ilahan akhara wala yaznun wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqq. Mwenyezi Mungu amewaepusha wale wenye kujidhoofisha miili yao, wale wenye kujiua katika waja wake, kwa sababu ibadur rahman amewataja wengi, kisha mwisho akasema wale ambao kwamba hawako na mimi ni wale wanaojiua nafsi zao kwa kutumia vilevi. Leo wangapi mabinti zetu watafuta waume, waume ndio kina sisi, tukipigwa na upepo tuanguka. Leo mabwana wangapi watafuta mabibi, mabibi wenyewe ndio hao. Imekuwa ni afadhali nguo yatunzwa. Imekuwa siku hizi ukienda nyumbani waambiwa angalia nguo. Zamani watu wakienda nyumbani ya barobaro, baba na mama wamemwambia msichana ingia ndani, kwa sababu amekuja barobaro hapo kidume, asije akakuona akakutoma. Lakini leo ajabu, unapofika nyumbani kama barobaro, waambiwa angalia lile shati lipo kwenye kamba, angalia ile kanzu ipo kamba, binti iko pale pale, haulizi, wajua wewe hata hizo nyuta, hata kutamani matamanio hauna, hata kumuona yule binti umuoni, waona zile nguo utakwenda nazo, kwa sababu wataka kitu ambacho kwamba cha kubusti mwili wako. Kwa hivyo twaomba wazazi, kwa viongozi, hili janga mtuondoshee, hili janga msimame wima liondoke. Na wazazi twaomba watoto wenu muangalie vizuri, na kitu muhimu ambacho kwamba kinachohitajika ni dua. Unapomwombea mwanao dua, basi ni kheri. Angalia waliochangulia waliomba dua na walipewa vizazi vyema. Sisi kuombea watoto wetu dua, tuombea siku hizi mwana kuangamia, mwana kukadhaa, na ndio leo watoto wote wameangamia. Wakafika sababu kwa nini mbona watoto wasikizi, watoto majambazi, watoto wauaji? Ni dua yako, kwa sababu dua ya mzazi moja kwa moja haina pazia, yajibiwa na Allah jalla jalaluhu. Zamani walipoombea watoto wao wema wakawa wema. Angalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam asema rabbi habli min as-salihin. Mwenyezi Mungu akaja akasema fabasharnahu bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub, si ndio? Bighulamin halim, wabasharnahu bighulamin halim. Alipoomba mtoto mwema, Mwenyezi Mungu akamletea bighulamin halim, tukampa bishara nani? Mtoto mpole sana. Ukiangalia Nabii Allah Zakaria, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Mwenyezi Mungu akambashiria ya Yahya, ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Kisha akamweleza wa halala min ladunna wa zakatan wa kana taqiyan wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Baada ya dua yake akapewa Yahya, kisha Mwenyezi Mungu akampa sifa yule Yahya ni nani. Ukimwangalia mama Zakaria alayhi salatu wasalam aliomba dua apewe kijana mwema, akapewa nani? Mama Mariam. Alipopewa Mama Mariam pia hakutosha, akasema inni samaitu Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Kwa hivyo wazazi, dua ukiombea mtoto wako chema hupewa mema, ukimwombea maangamivu fala talumanna illa nafsaka, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Sema mtoto wangu asikizi, kumbe zamani umemwombea dua ya maangamivu. Jambo la mwisho, tukitoka hapa twende tukachinja, tuwalisheni maskini, tule sisi tugawanye kwa majirani na tuwalishe maskini, kwa kuwa moja ambalo kwamba lastahiki kufanywa leo ni kichinjo ambacho kwamba kilichoanzishwa na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Pia kichinjo kama kile ni kutoa shukurani kwa Allah kwa wale walioweza kusimama Arafa jana na wale walioweza kufunga jana, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa saumu ya jana husamehewa dhambi za mwaka uliopita na mwaka uliotangulia na utakaokuja.
Shukrani ya kwamba kwa husnul yetu kwamba tumesamehewa dhambi zetu kwa kichinjo ambacho kwamba tunachochinja, ya kwamba siku ya Arafa watu waliosimama Arafa na walioko katika Amsar wameachwa huru na moto, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutoa shukrani kwamba tumeachwa huru na moto sote kwa siku ya jana ambayo kwamba ni Arafa. Tuchinjeni, tuwapeni watu riziki ya ile ya kuchinja, na wenye kuchinjwa mwajua, asiwe kiwete, asiwe kipofu, asiwe mgonjwa, asiwe mzee sana. Ugawanye mafungu matatu, moja lako na moja la majirani na moja la maskini. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu astaqil qaila jalla jalaluhu fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.